Imeanza kagai ka nini ka drop.
Ukiona uvimbe kidogo ama usikie kitu ambao unazuku ni kitu baya, kuja kwa wataalamu mara moja.
Nilipata hii ugonjwa 1987.
Daktari kuniambia hivyo, nikamwambia sawa daktari, sitarudi nyuma kama bibi ya Loti.
Wengine wanafukuzwa, unaambiwa kama una tikiti moja si uende.
Ukitangamana na kina mama hawa hakuna dalili yoyote ya kusaliti hatima yao wala kueleza bayana kile ambacho wamepitia. Ila ukiangalia kwa karibu, wengi wao hawana titi moja, wengine wamepoteza yote mawili. Ni manusura wa saratani ya matiti na hapa wamejumuika pamoja katika hospitali ya Nyeri Provincial General Hospital ambapo wao hukutana chini ya mwavuli wa kundi la Rware la kina mama wanaougua saratani ya matiti linaloongozwa na Elizabeth Njeri anayeugua saratani hiyo.
Mimi nilipasuliwa 09 na I went down because I didn't have anybody to talk to, only my kids. But after some time there was a sister Radia in the hospice. She came and talked to me. Nikaanza kwenda hospice. They had a group. Hiyo ndio inifanya niwe na courage because other people had survived. Why not me? Nikaanza kutoka polepole polepole mpaka tukienda kumeet mtu anaambia aongee, ninaongea. That time I was quiet, singeongea because I thought the world imeisha, isn't it? Na tuka join hapo hospice, tukatoka hospice ndio tukakuja hapa na tukijoin group, mi nikaona kuna haja.
Bali na kuwa na kovu mwilini kutokana na operesheni ambazo wamepitia, wengi wana kovu la kisaikolojia kutokana na machungu ambayo huambatana na saratani ya titi. Na hili huwabidi kukutana na kuliwazana kwa kubadilishana mawazo na kuzungumza kuhusu matukio waliopitia na wanayoendelea kupitia. Katika kikao hiki kina mama hawa wamefika hapa kupokea matiti bandia kutoka shirika la Mercy Steps Cancer Program linaloendelezwa na Mercy Mbitao, Mkenya kutoka Kirinyaga anayeishi nchini Uswizi.
Before everybody's eyes, let her put hers. Can we give her a clap?
Mamake Mercy aliaga dunia kutokana na saratani ya titi, na baada ya rafiki yake kupatikana na ugonjwa huu, Mercy akaamua kusafirisha matiti bandia kutoka Uswizi ili kuwaliwaza kina mama waliopoteza titi au matiti.
When I was going to the shops, actually I was going to buy one for Monica. But the lady who I met in that shop told me she could give me more if I needed them for Africa.
Name them all. Most of them cannot afford.
Hapa wengi waliojificha kwa soni baada ya kutolewa kiungo hicho muhimu wanapata nusura baada ya kukabidhiwa matiti haya ya plastiki. Ninapata fursa ya kuzungumza na kina mama hawa wanaoeleza KTN masaibu yao. Kutana na Josephine Wangoi Maina. Amini usiamini, kwa miaka 26 amekuwa akiugua saratani ya titi.
Nilipata hii ugonjwa 1987. Nilikuwa na miaka 34 na nilikuwa ninanyonyesha mtoto yangu wa mwisho, alikuwa na miaka na mwaka moja.
Na nyakati hizo katika miaka ya 80 mengi kuhusu saratani hayakuwa yamesikika.
Nilijisikia vibaya sana, hata nilikuwa namwambia daktari mimi sisikii uchungu, na kwa hivyo sikuwa ninaona haja ya kutolewa matiti, hata ya kulazwa hospitali. Nilikuwa namuuliza sasa nalazwa na sisikii uchungu kwa nini?
Rosemary Wamaitha aliye na miaka 52 alikuwa karibu kupoteza matumaini baada ya kupashwa habari na daktari wake miaka 3 iliyopita kuwa alikuwa na saratani.
Sasa nikauliza daktari, sasa ni ugonjwa wa kansa? Akaniambia ndio, huo ni ugonjwa. Mimi nikamwambia daktari, sasa mimi nitakufa, kwa sababu kwetu tulisika Wanawake watano.
Habari zilizomshtua mumewe sana.
Nikarudi nyumbani, nikaambia mume wangu. Mume wangu akaniambia, wewe usiende hospitali, usitolewa hiyo matiti. Ai, mimi nikamwambia a, hebu nitolewa hiyo matiti kwa sababu daktari aliniambia huo ugonjwa si kama wale, si kama ule mwingine.
There's a lot of mistreatment from the family, so tunaingilia kidogo, tunawaongelesha because wengine wanafukuzwa, unaambiwa kama una tikiti moja si uende.
People are just neglecting their treatment. Maybe you've been scheduled for a surgery, maybe you've been scheduled for a radiotherapy or chemotherapy, the drugs that we are using. And once you come across the herbal drugs, you just neglect going to the hospital or do away with going to hospital and you go into herbal. Later, those clients are coming with very severe complications and side effects.
Ongezeko la saratani ya titi linawababaisha wataalam, lakini kuna matumaini iwapo watu watabadilisha mienendo yao ya lishe na kadhalika.
Wale wanakula mafuta sana, especially, zaidi what we call saturated fats ya nyama, especially yale mangumu mangumu, hawa hupata kansa sana. Inajulikana hiyo ina connection, iko na uhusiano sana na hizi cancers. Pia kuna hizi vitu tunatupatupa ovyo ovyo, especially Afrika. Makaratasi haya unaona imejulikana na plastics ziko na shida, zinaleta shida na tunatupa kila mahali, zinaenda kwa ule tunakuza machakula, zitaleta shida. Pia vitu kama batteries tunavunja vunja na tujui hizo batteries ziko na nini. Hata ukiangalia hapa unaona asbestos. Asbestos inajulikana inaleta kansa.
Mtazamaji, kumbuka kuwa saratani haina ubaguzi wa umri au hata jinsia, kwani wanaume vilevile wanapata saratani ya titi. Lakini siri ni pale wewe unapofika kwa tabibu kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara ili dalili za mapema zipatikane na huenda ukapata nusuru. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.